Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo, jinsi baadhi ya biashara zinavyokwepa hasara na kuongeza faida wakati huu wa maambukizi ya virusi vya corona. Baadaye wanawake hawana uwezo sawa kifedha ikilinganishwa na wanaume. Shida iko wapi? Tunadadisi hilo. Alafu kisha wachuuzi wa bidhaa za rejareja nchini Ghana waipa serikali wiki mbili kutathmini hati za biashara za raia wa kigeni. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo, natumai buheri wa afya. Karibu kwa toleo letu la leo, alafu tuende kazi. Barabara kabisa. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Wizara ya Fedha na ile ya biashara nchini Kenya zinatarajiwa kukutana wiki hii kujadiliana jinsi ya kukabiliana na athari ya virusi vya corona kwa biashara na njia mbadala za kupunguza hasara na kustawisha uchumi. Utafiti wa taasisi ya maendeleo ya Overseas unaonyesha kuwa huenda Afrika ikapoteza dola bilioni 4 katika biashara ya kusafirisha bidhaa zake hadi Uchina. Aidha, inakadiriwa kuwa bara hili litapoteza zaidi ya dola milioni 600 katika sekta ya utalii kutokana na hali hii. Thamani ya biashara kati ya Uchina na Afrika ilikuwa dola bilioni 208 mwaka jana pekee. Sasa baadhi ya wafanyabiashara nchini Kenya na Tanzania tayari wameathirika pakubwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, lakini kuna wengine ambao wamegundua siri ya kukwepa hasara na kupata faida katika hali hii. Mwanahabari wa BBC Zawadi Mudibo ana maelezo zaidi.
Uagizaji wa bidhaa wa kimataifa umesitishwa, safari za angani zimesitishwa, makongamano ya kimataifa yameahirishwa, hali kadhalika. Nipo katika jiji la Nairobi hapa Kenya kuweza kuangazia ni namna gani wafanye biashara wanavyokabili changamoto hii wanayokumbana nayo. Hii ni barabara ya Luthuli katikati mwa jiji la Nairobi. Ni eneo ambalo mauzo ya vifaa vya elektroniki hufanyika kwa wingi. Na kutana naye Gilbert Kasina anayeendesha biashara ya jumla ya uuzaji wa vifaa vya kuwezesha uunganishi wa umeme kwa kutumia miale ya jua. Vifaa vyenyewe ni kama betri, mataa, hali kadhalika.
Huwa kwa mwezi kuna wale manufacturer wetu wako China, huwa wanatutumia container kama container 5 kwa mwezi, huwa tunaleta $50,000 per month, na saa hizi hatuwezi leta. Hiyo ugonjwa ikiendelea hivyo, kwa hiyo miezi 3 tutakuwa na hasara ya zaidi ya $150,000 kwa kuwa hakuna mali tunapata.
Kiujumla, uagizaji bidhaa baina ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na China kwa mujibu wa Benki ya Dunia unadhihirisha kuwa Kenya huagiza bidhaa za kima cha zaidi ya dola bilioni 3.6 kila mwaka, huku vifaa vya elektroniki vikikisiwa kugharimu zaidi ya dola milioni 600 kati ya hiyo. Tanzania huagiza bidhaa zenye wastani wa dola bilioni 1.7 ambayo ni asilimia 20 ya thamani ya uagizaji bidhaa kutoka ng'ambo. Licha ya changamoto ambazo makampuni yanayoagizia bidhaa moja kwa moja kutoka China yanayokumbana nayo, yapo makampuni ambayo yametafuta masoko mbadala ya kuweza kustahimili dhoruba kama hili. Nimo mbioni sasa kuelekea kutazama ni jinsi gani wanavyokumbana na dhoruba la maambukizi ya corona. Njoo nami tukapate simulizi kamili. Robert Njuguna ni mjasiriamali mwenye kuhusika na uagizaji, uuzaji na hata utengenezaji wa vidhibiti mwendo katika magari ya usafiri wa umma. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa Power Governors Limited na amepata suluhu dhidi ya kusitishwa kwa usafiri na ushirika wa moja kwa moja wa kibiashara na China.
Tumekuwa kwa hii biashara kutoka mwaka wa 2012, hapo ndo tulianzia, na kwa sasa tumekuwa na tuziite generation tatu za speed governor. Sasa tuko ya tatu, na kwa hizo generation mbili za vidhibiti mwendo tumekuwa tukichukua vitu kutoka China, tukivileta kutoka China. Lakini huu mwaka, kutoka mwaka uliopita, tuliamua kuenda Europa ili tuweze kuleta vidhibiti mwendo huku. Soko yetu imepanda, tumepata kutoka orders kutoka mpaka kwa wale tunao compete nao katika soko yetu.
Tangu visa vya maambukizi ya virusi vya corona vitangazwe, biashara yenu imeweza kuathirika kivipi?
Biashara imeathirika sana sana kwa wale ambao tuna compete nao.
Kwa hii soko. Lakini sisi wakati tulienda Europa, biashara yetu haijakuwa na any disruption. Saa hii tumeona mpaka wale tunawasiliana nao competitors wakikuja mpaka kwetu kununua vyombo kutoka kwetu. So biashara yetu imepanda maradufu.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia, ambapo Nigeria imethibitisha kisa cha pili cha maambukizi ya virusi vya corona nchini humo baada ya raia wa nchi hiyo kutangamana na raia wa Italia aliyeambukizwa virusi hivyo. Haya yamejiri huku serikali ya Nigeria ikitoa dola 100,000 kama motisha kwa wanasayansi nchini humo kutafuta na kupata tiba dhidi ya virusi vya corona. Alafu wauzaji wa bidhaa za kielektroniki za kirejareja nchini Ghana wanatishia kufunga maduka ya raia wa kigeni iwapo serikali itashindwa kutathmini hati zao za kufanya biashara. Chama cha wafanyabiashara cha GEDA kimeipa serikali muda wa wiki 2 kuanzisha mchakato huu, la sivyo italazimika kuchukua hatua dhidi ya wafanyabiashara wa kigeni. Alafu wageni 22 ambao walikataa kujitenga baada ya kuwasili nchini Uganda kwa mkutano wa kibiashara watalazimika kurejea katika nchi zao. Serikali ya Uganda imewataka raia kutoka Italia, Iran, Korea Kusini, Ufaransa, Uchina, Ujerumani na Uhispania kujitenga kwa siku 14 baada ya kuwasili nchini humo, hata kama hawana dalili za virusi vya corona. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde kwa nini wanawake hawamiliki kiasi cha fedha kama wanaume. Shida iko wapi? Na tukiwa katika hali ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ni wazi kwamba hatua zimepigwa katika kuafikia usawa wa kijinsia, lakini kinachojitokeza katika kuafikia usawa huo ni kwamba wanawake wanasalia na uwezo finyu kifedha, yaani kwa kifupi hawana au hawamiliki hela. Mfano, katika nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara ni 37% tu ya wanawake ambao walio na akaunti za benki ikilinganishwa na 48% ya wanaume walio na akaunti hizo. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Kulingana na shirika la kimataifa la leba, cha kusikitisha ni kuwa wanawake ndio wanashikilia nafasi kubwa za ajira za sekta ya ajira isiyokuwa rasmi, wakishikilia 74% huku wanaume wakishikilia 61%. Kando na hilo, chukulia hili, wanawake katika ukanda wa Afrika Mashariki huchukua mikopo, lakini mikopo hiyo ni 13% ambayo ni chini ya mikopo ya wanaume ambayo wanachukua kwa shughuli za kilimo. Ni dhahiri kuwa pengo lipo. Je, wanawake wanafaa wazingatie nini wakati wanapoafikiana na waajiri wao kuhusu mshahara wanaofaa kulipwa au kuingia katika mikataba ya kifedha? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa kauli zao, tusikize.
Tunajua katika dunia ya biashara wanawake wengi wanadhulumiwa, kwa hivyo unataka kuingia katika mazungumzo haya na mawazo ya usawa. Alafu kuwa na msimamo thabiti, kuwa na habari zaidi kwa mikataba ya biashara unayozungumzia, kuwa na uwezo ya kutafakari mafanikio yako katika biashara na kujieleza vilivyo.
Kidokezo muhimu ambacho nimekuja kukifahamu kama mwanamke ni kuwa ni vizuri kwetu sisi kujua wakati wa kukutana na kila mtu nusu ili kusawazisha masilahi yetu na masilahi ya wateja wetu.
Nadhani ni muhimu sana kuwa na orodha ya mafanikisho yako na kutambua dhamani yako kwenye kampuni unayofanyia kazi. Je, ni miradi ngapi uliweza kukamilisha? Ni matokeo yapi kampuni iliweza kupata kwenye miradi uliyokamilisha? Ni nini, ni mabadiliko gani umeleta kwenye kampuni na dhamani yako kwenye kampuni hii ni ipi?
Haya, niliweza kuzungumza na mkereketo wa masuala ya wanawake Patience Nyange akiwa Cardiff, Uingereza. Nilianza kwa kumuuliza kipi kinachopaswa kufanywa kuhakikisha kwamba idadi ya wanawake walioajiriwa katika nyadhifa za uongozi zinaongezeka sawa na mshahara wanaolipwa. Tumsikize.
Jamii yetu kama tunavyojua sisi, wanaume walikuwa wametongoza kwa muda mrefu, wanaume walikuwa ni kipaumbele, na wanawake wakaambiwa kwamba mwanamke nafasi yake ni pale jikoni, mwanamke kazi yake ambayo anafanya ni hii, ni ile ya kusaidia mwanamume. Lakini hivi sasa masomo yetu yanatusaidia, kwa hivyo lazima tuweze kukubali kwamba mwanamke amesaidika na mwanamke ameelimika hivi sasa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hana chochote kile ambacho kinamsimamisha ama kinamsababisha kwamba hawezi kuwa pale mbele kama mwanamume. Kwa hivyo tuseme ule udanganyifu wote ambao ulifanyika kitambo tukisema mwanamke hawezi, hivi sasa ni lazima ubadilishe.
Pili, kwamba lazima wanawake waweze kujiamini na kujitokeza kuchukua nyanja za mamlaka katika kazini, katika uongozi, na vile vile nyumbani. Ya tatu ni kwamba wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuwa pale mbele lazima washike mkono wale ambao wanakuja nyuma yao na kuongeza. Kwa Kiingereza tunasema mentorship. Kwa hivyo tujikakamue na tukue na nia na tukue na uwezo wa kuhakikisha kwamba ile mwanamke mwenye anaonyesha kwamba ana uwezo wa kuweza kupewa mamlaka asaidike na aweze kufika pale mbele.
Tunaona tuna sheria, tuna sera barani Afrika, lakini bado usawa huu haujafikiwa katika masuala ya uongozi, katika swala zima la jinsi wanawake wanavyolipwa. Ni nini ambacho hakiendi sawa?
Implementation ya sera ambazo tuko nazo imechukua muda mrefu sana. Na kwa wakati mwingi ni kwamba sisi tukiangalia ni vile ilivyokuwa, hizi zote tunasema kwa Kiingereza historical injustices, imekuwa vile ilivyo na ikaendelea vile ilivyo. Kwa hivi sasa mashirika mbalimbali yakiwemo mashirika ya kijinsia, yakiwemo mashirika yanayopigania usawa wa jinsia yamejaribu sana kuhakikisha kwamba mwanamke na mwanamume wanapewa uongozi sawa sawa, mwanamke na mwanamume kama ni katika kazi na wanafanya kazi iliyo hivi kazi inayofanana, basi wanalipwa ajira ambayo inatoshana ama ajira ambayo inatoshana kwa jinsia zote mbili. Lakini natumaini ya kwamba wale walio katika nyanja mbalimbali hivi sasa wanapigania kwa ukweli, wanapigania kwa umakinifu sana kuhakikisha kwamba mwanamke na mwanamume ambao wanafanya kazi moja wote wanapewa usawa wa kijinsia, na katika malipo wote wanapewa malipo yanayotoshanisha.
Utawashauri wanawake nini haswa kuhakikisha kwamba wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba usawa unafikiwa?
Kwanza kabisa mwanamke lazima aweze kujiamini. Mwanamke lazima aweze kujitokeza na kuhakikisha kwamba anachukua uongozi kwa kuhakikisha kwamba anajiamini, mimi naweza fanya, na hivyo sasa lazima nijitokeze niweze kuchukua usukani. Vile vile wale waliochukua usukani mbele lazima washikilie mkono wale walio nyuma kuweza kuwapeleka, kuwaongoza na kuonyesha njia iliyoko. Wale walioko mbele tayari ambao hivi sasa wamesimamia na kuhakikisha kwamba wanawake wote wanapewa nafasi, ni lazima tuweze kuwapatia moyo na kuweza kuwasaidia na kuweza kuwa celebrate, kuhakikisha kwamba kazi wanayofanya hivi sasa sisi tunahakikisha kwamba wanapewa uongozi wanaohitajika, wanapewa support ambayo wanataka kila mahali.
Na iwapo ilikupita, mwimbaji maarufu kutoka Kongo Koffi Olomide amerudi Kenya miaka 4 baada ya kuondolewa nchini humo kwa kumpiga mmoja wa wacheza densi wake wa kike. Alafu waziri mkuu wa Sudan Abdallah Hamdok amenusurika kuuawa katika jaribio la shambulizi lililotokea katika mji mkuu wa Khartoum. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba wote waliokamilisha makala haya, mie ni Lynace Mwashighadi. Adios.